Ukaribu, lakini anashauriwa kwa sababu naye pia ni binadamu, hajui kila kitu na soka Tanzania halijui. Kwa anaelekezwa, bwana, pita hapa, fanya hiki, utafanikiwa. Kwa when it comes to derby, anakalishwa kocha, wewe una weledi wa kocha, sisi tuna weledi wa mazingira na sayansi. Ili ufanikiwe kushinda, pita hapa, fanya hiki, fanya hiki. Ndicho nachozungumzia mimi.
Simba wafanye.
Inawezekana kwetu tunafanya sio kwa lengo kubwa kiasi hicho, unaelewa?
Umemtaja Magori, Magori ni master amefanya Simba bao bwana.
Ndio amekuja kwenye kuwa mwenyekiti wa bodi, ni kiongozi mpya. Kwa hiyo tuna expect makubwa kwake. Kumbuka tangu ateuliwe Magoli na bodi yake hana hata wiki mbili. Umeelewa?
Lakini kuna Simba, kwenye Simba.
Anahitaji muda. Brother, nawaambia hii ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga. Na pia hapa wallahi hii ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo hizo mara sita viongozi wa Simba walikuwa hawamsaidii kocha yote wa Simba kufungwa na Yanga. Hizo mara sita ambazo umezungumza kulingana na mazungumzo kusema Yanga wanamsaidia kocha wao.
Hilo umelizungumza wewe.
Tafasiri kwamba watu wa Simba nyinyi mechi za dabi hamkuwa sehemu ya kumsaidia kocha.
Yaani umenisikia Isike.
Na
Klabu yoyote ya mpira wa miguu, the winning team is a collective factor. Sio single factor. Timu yoyote inayoshinda duniani, even Barcelona, hata Madrid, ni sababu nyingi nyingi. Kuanzia kwenye management, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, wanachama wanavyoshirikiana, unanielewa? Kwa hiyo wanachama wa klabu ya Simba wanapaswa kushirikiana na uongozi, kushirikiana na benchi la ufundi, kushirikiana na klabu yao ili tuweze kutoa matokeo ambayo ni sahihi. Sio kocha Fadlu peke yake kwamba pale ameshapanga mipango, namba 2 huyu, namba 3 huyu, mfumo 4-2-3-1 au 4-4-2 au 4-3-3. Hapana, huwezi kupata matokeo. Matokeo unayapata baada ya watu wengi kushirikiana. Ni sawa na gari. Gari na matairi manne, kutoa tairi moja haliendi. Umeelewa?
tafsiri yako kwenye hizi, mimi nataka uwe mwazi hapa.
Uwazi gani hujaelewa Sike?
Tafsiri kwenye hivi vipigo sita, uongozi na wanachama wa Simba hamkumpa support kocha. Nataka nijue hoja yako.
Haina maana hiyo.
Maana ipi?
Inawezekana support ilikuwepo lakini sio kubwa sana. Ndio nazungumzia mimi hapa. Kama wanachama walijitoa asilimia 30, wajitoa asilimia zaidi ya 100. Kama viongozi walitoa asilimia 15, wajitoe zaidi ya asilimia 100. Umeelewa? That is my point. Umeelewa? Asanteni kwa kunisikiliza.
Madam habari.
Doctor, Wewe unamchafua bwana.
Namsalimia kwanza. Ah, toka bwana.
Wewe tupige picha moja hapa. Wanani bwana?